Wenzangu, kuna swala la chama. Chama ni wanachama na ndo sisi. Asubuhi Bububu wamezindua kampeni ya wanachama kulipa na kwenda kwenye matawi. Nashukuru na hapa hilo limefanyika. Tunategemea kwamba lisiwe la sherehe tu, isipokuwa tutarudi, tutaendelea kufanya hivyo. Na nasema hivyo kwa sababu chama ni watu na watu wenyewe ndio sie. Nimesema asubuhi kwamba jeuri kubwa ya Maalim Seif, Mungu amrehemu, ni kwa sababu alikuwa na umma uliokuwa pamoja naye. Jeuri yetu sote na jeuri ya ACT Wazalendo ilikuwa ni umma wa Wazanzibari uliokubaliana na kushikana nguvu ya pamoja kudai nchi yao. Sasa tukiwa tunahudhuria mikutano tu, lakini wajibu mepesi wa kulipa ada hatufanyi, tutakuwa tuna kundi tu la watu. Nguvu ya chama ni wanachama. Nategemea hilo litaendelea vyema. Sasa lililoshikamana na hilo ambalo nilisema asubuhi nalirudia tena, na namshukuru Mheshimiwa Othman Masoud, ile methali yangu ameifahamu, na hapa naisema kwa sababu ndo rahisi mtanielewa. Nimesema tangu nilikotoka huko kwetu kwamba kule kwetu tuna tabia kitu kilicho rahisi wakati kikiwa kingi, fungu huwa kubwa, likiwa msimu wa zambarau, ikiwa msimu wa dagaa pwani, ikiwa machungwa. Wale maskini wanaotafuta riski wale hupanga yale wakawa wananadia bure kwa mjinga, bure, haya njoo bana, njoo, bure kwa mjinga. Sio kwamba ni bure kwa mjinga, kwamba ni rahisi kiasi cha kwamba ni karibu ya bure. Sasa bure kwa mjinga hii nimeichukulia methali ni kwamba sisi tulikuwa kipande cha kupigia kura cha ZNID, ndiyo cha ZNID tulikuwa hatukipati. Nilisema wengine mlikuwa mkilipa kwa magendo hasa 5,000 na zaidi, na mikasa ya masheha na mfumo mzima wa vitambulisho mnaujua. Sasa bahati nzuri mambo yamebadilika, tumeambiwa hakuna sababu kuvipata vitambulisho hivi, na masheha wakaagizwa na waziri wa vikosi Masudi kwamba mwende mkachukue vitambulisho bila tabu, na mtu atakayekuwa anapata tabu hapewi. Alivyosema, sijui kwamba ofisi yake iwazi, lakini alisema ofisi yake iwazi, watu waende wakalalamike. Karibuni wakati wa matayarisho ya uchaguzi mdogo hapa Kinuni, nilikuja kuzungumza na watu wakasema bado wanafanyiwa matatizo, aidha wanafanyiwa matatizo na masheha au kuna mfumo ambao ukifika kule mwisho unakwenda kuambiwa cheti hicho feki, kusudi tu muzuiliwe. Sasa ninachoomba na wenzangu wote wapo hapa, viongozi wa chama, tutafutieni taarifa za masheha na wale wanaokukatalieni kukupa vitambulisho. Narudia, tuleteeni makao makuu ili tuweze kwenda kwa huyo waziri. Tunaelewana? Tusiwe na tabia ya kungoja 2024 kamba zimekaza, alafu tena mie sina kitambulisho, mie sijapata, wakati tutakuwa tuna miaka mitatu ya kutosha kuvitafuta na kulalamika kwa wakati na kutatua matatizo hayo. Niliwatania kule asubuhi, na ni kweli siku hizi mimi alhamdulillah nikisema nataka kumuona waziri angalau naambiwa basi ngojea baba. Zamani ilikuwa hata kule kukaribishwa watu wamekunja uso. Kwa hivyo tuna nafasi ya kwenda kulalamika kwa waziri, lakini hatuna data. Malalamiko matupu hayatoshi. Tuleteni viongozi, yani tuleteeni taarifa za wale wanaopata matatizo hayo. Lakini twendeni jamani, twendeni. Hatwendi.
Tulipoambiwa sasa bure kwa mjinga hatuendi. Sasa kama mnakwenda mnapata matatizo, tuleteeni,
Leo matatizo tunapata,
tuleteeni tupate ushahidi. Umesikia? Lakini hayo unasema sasa tu, lakini kule hatuna habari. Tumeelewana? Sitaki kulirefusha zaidi. La mwisho ambalo ndo nililotakiwa kufanya ni kumkaribisha Mheshimiwa Othmani azungumze na nyinyi. Mheshimiwa Othmani ndo kiongozi wetu kwa sasa, na kama walivyosema wenzangu, wengine mlikuwa mnaona kwenye screen za TV, wengine kwenye masemina na makongamano. Sasa yuko mbele yenu, atazungumza na nyie mshamtambua sasa, na nyie keshakutambueni. Tuwe naye, tushirikiane naye. Sisi huku juu kama alivyosema Jussa, tumeshamaliza huku, hakuna nung'unu huku wala nung'unya. Sisi sote ni viongozi wa chama cha ACT na makamo wetu ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman, mjina maarufu Omo. Omo mnaijua, Jussa kaieleza mchana, ilikuwa inashindana na sabuni ya Safi. Sasa bosi wangu huyu, kitakachotokeza chochote atasafisha. Hawa wako watatu serikalini. Wako wangapi? Upande mmoja Babu Mazrui, upande wa pili kuna Omar Saidi. Omar Saidi anawasha kuliko anavyowasha Mwalimu Othmani hapa, naye ni mwanasheria vile vile, na tunaye mwenyewe wako kwenye Baraza la Mapinduzi. Ni wachache, lakini zogo lililoko huku vichwani mwao wataipatapata kule ndani.